Wakazi wa Lodwar kaunti ya Turkana wanalalamikia serikali ya kaunti kwa kuzima taa za barabarani kwa muda sasa, wakisema taa hizo huwashwa tu wakati wageni mashuhuri wanakuja Turkana. Huyu hapa mwandishi wetu Emmanuel Cheboit.
Ni nyakati za usiku katika mji wa Lodwar. Giza totoro limetanda na kusababisha kudorora kwa usalama mjini humu baada ya taa za barabarani kuzimwa ghafla. Kulingana na wenyeji, taa hizi ziliwaka Lodwar mwisho kipindi cha sherehe ya kitamaduni ya Waturkana maarufu Tobong'lore miezi kadhaa iliyopita, baada ya kuzimwa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017.
Sasa tunashangaa hii light ni watu gani ambao wanasimamia hii light? Ni national government, Ministry of Energy, ama ni county government? Kwa sababu hii light tangu wakati wake ile 2017 na mpaka juzi tena, na halafu tena imesimwa. Town ya Lodwar ilikuwa imerudi 24 hours economy.
Hali hii ya kukaa gizani imesababisha kina mama mboga kuanza kutumia kurunzi kumulikia bidhaa zao, huku wakisema wakora hutumia fursa hiyo kuwatapeli.
Mara mingi nimepewa pesa ile ambaye saa zingine imeraruka, mtu amerarua pesa ama amepata hiyo pesa fake, haina hata ile uzi. Unaenda kuonea mbele juu saa hii kwa giza hautatofautisha ile pesa ambaye iko sawa na ile mbaya.
Mtu ananunua sukuma ni chwani, ananunua sukuma ya chwani, lakini anakupatia pesa ya Uganda. Unaona hapo hivyo ndo penye unachezwa.
Kwa sasa biashara imedorora mjini Lodwar na viungani vyake, huku visa vya wizi wa kimabavu vikizidi kushuhudiwa.
Kama sisi wafanya biashara, we are not benefiting from this light because this light inawasha wakati wa sherehe za watu fulani peke yake.
Tunaomba serikali afungulie sisi light. Sisi na nakaa kwa giza, hatuoni mahali anapaka pikipiki na hata gari napaka kwa giza.
Juhudi zetu za kuwafikia wakurugenzi wa kaunti kuelezea kuhusu swala hili ziligonga mwamba baada ya kuelezewa wameelekea mkutanoni na kuiacha Lodwar gizani.
Na mimi ningeomba tu serikali ya kaunti ambayo iko wawache ama ni Kenya Power. Sijui sasa Kenya Power itasimia hizi stima mpaka lini? Juu sasa tauni zingine kama Kakuma inaendelea kuwaka generator hiyo hiyo tu, na hii Lodwar inawaka leo alafu kesho inasima, na hii tauni inazidi kuwa kubwa.
Ukosefu wa taa mjini Lodwar umesababishia wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda hasara ya mamilioni ya pesa. Sasa wanataka wahusika wafanye kila juhudi kurejesha taa hizi mara moja. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka mjini Lodwar, kaunti ya Turkana.